Shiba.
Mama, ndio maana nakupenda. Nilijua tu hata utatafuta mpaka mandazi. Sasa wewe niekee kwanza ning'ang'ane na hapa tu kidogo tu. Nashukuru wake.
Wewe kaa hapo ujiangalilie.
Niekee. Mama, unamaanishaje ati nijiangalilie?
Ujione.
Haina shida. We wacha nikuje tu hapo, usilete hapa. Na mbona mama unaweka nikana kwamba hai. Mama, yani hujanikujia mimi na yangu ama? Lakini mama jamani, haya ni mambo gani? We uje na chai shambani ninakunywa na mimi nilikuwa nahitaji chai na uwezi niletea. Alafu unakuja kukaa hapo.
Wacha nikwambie, chai utakunywa ukimaliza hapa. Umesikia? Huku kwote na ujue utapimiwa kulingana na ile kazi umefanya.
Oh?
Na kikombe moja ni shilingi 10.
Eh.
Umesikia? Hii inaweza kuwa biashara mzuri.
Ngoja mama. Mama, unaniuzia chai?
Na si ndio?
Kwani mama niko mjengo? Sasa mama unacheka nini?
Usinifurahishe, usinikumbushe hiyo mambo ya mjengo na vile ulikuwa unajifanya hapa na masuti.
Lakini ese mama, mbona unakuanga hivi? Kwani nilikufanyia nini?
Wewe fanya kazi. Umesikia? Endelea na kulima na ulime huko kwote. Sifikirie mimi ndiye nitakuwa nikikulimia limia hapa kama umelaza hizo migongo zako hapo. Si ulipona?
Ah, sawa, si nilipona nisikule. Bora nisipate kiamsha kinywa niendelee na kazi.
Lima kwanza. Kukula na kukunywa ni baadaye. Ati mjengo. Linus, na si ulikuwa unajifanya na masuti.
Mama, unajua nitaachana na hii kazi.
Ulikuwa unakaa mtu anaenda kwa ofisi.
Jamani sasa mama nini?
Nimefurahia asubuhi.
Mama, unaweza enda niendelee na kazi alafu utakuja kukagua baadaye.
Nasuia nini? Eh? Lima. Mimi nakaa hapa nikuangalie ndio usilime vibaya.
Auntie, wacha nimpelekee. Ni sawa sawa. Sawa. Haya.
Acha niende nikaangalie ni nani huyo.
Mama, nadhani ni mgeni wangu. Si wacha niende ni. Na wewe unajua ni mambo.
We, uendelee na kulima hapo. Na nikuta umemaliza.
Sawa.
Ni nani? Sawa. Karibu ndani. Acha tu nifunge.
Ah, unaenda?
Ah, Nambua. Aje baba.
Ah, ndio nimefika.
Ah, ni aje kaka?
Ah, niko salama.
Ah, karibu sana.
Ah, asante sana.
Aisee, siku nyingi.
Ah, habari ya masiku rafiki yangu.
Mzuri sana baba.
Eh.
Ah, karibu.
Ah, nimekuja kuangalia ile mzigo uliniambia.
Si ndio hii?
Nikikujulia hali nilisikia ulipata accident kidogo.
Ay, hata usinikumbushe lakini aisee niko poa.
Ah, asante sana.
Nashukuru Mungu. Ameniponya.
Haya, mzigo
Sasa mzigo ndo hii. Sasa hii si unajua wewe sitakugonga juu wewe ni rafiki yangu na ninakudhamini sana.
ni kweli. Kweli sana.
Hii fanya hivi. Patia mimi 700. Pesa kidogo baba.
Ah, bana.
Ah, usianze kuongea bwana. Hii ni 700 baba.
Hii mzigo bana, haiwezi fikisha hata 700 bana. Hata gunia viazi.
Hapana.
I say, yani unaona kitu nimekuandalia alafu unaanza kupiga tena nini hapa?
Ah, kakangu.
Ah, bwana chukua na 700.
Hii labda nikupatie shilingi 400.
Ai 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 ai, Wambua bwana, sasa hii ni nini tena? 400.
Sasa umeanza gani tena?
Okay, fanya hivi. Na nijue wewe ninakuheshimu sana. Chukua na shilingi 500.
Ah, hapana, labda nikupatie shilingi 450.
Yaani mazee mpaka nyinyi mnajua kubageni. Yaani unabageni mpaka dakika ya 90.
Na bargain kulingana na mzigo wako.
Okay, sawa basi wewe chukue na 450. Nipe hela bwana. Nipatie upande huu. Silete tu vile hii. Leta 50 hapa, hakuna 50 yao. Eh. Na Wambua tangu lini umeanza kuwa mkono gamu kiasi hicho bwana?
Ni kulingana na mzigo wako.
Mzigo nimekuandalia kitu poa, chukua mzigo wako basi uende.
We, kijana, hebu goja goja kidogo.
Haya, asante.
Niko na avocado hapa. Hebu ona kama hii. Ona kama hii. Shilingi 10 peke yake.
Eh, mama. Nini hizi tena umeanza kuniuzia hapa?
Nunua avocado kijana yangu. Hebu ona vile zimejaa.
Ah, hii hapana mama, hata biashara ingine.
Na uki
Hii ndakujia siku ingine. Biashara iliyonileta hapa ni hii ya kuni.
Ai.
Yaani ngoja mama, mama.
Kwani we nyamaza kwanza, niko kwa biashara yangu. Nimeingilia yako. Na chai shilingi 10 kikombe moja. Hebu shika nikuwekee sahi.
Eh, mama.
Kaka, hebu chukua kuni bwana nikupeleke.
Sasa hawa. Na kwani huyu kijana ni maskini aje?
Chukua kuni.
Linus, unatembeanga na watu wa maskini tu kama wewe.
Hata unafanyanga vitu zingine hata. Tena nazo
Chunga.
Asante sana rafiki yangu.
tutaongea twende twende. Ah, tutaongea Wambua.
Haya.
Nimeshukuru.
Ah, karibu sana.
Ubarikiwe sana. Acha hata nikutoe nje.
Sawa, na ukuje kesho juu ya avocado. Sawa?
Haya, sawa mama.
Mtu hata shilingi 10 hana na unamzia mti mzima. Hey! Huyu Linus anatembeaga na watu wa aina gani? Si wa bure hata yeye ataishi tu maskini hapa. Niendelee na chai yangu.
Mama nikuulize.
Uniulize nini?
Esi mbona unakuanga mpaka na aibu ndogo ndogo hivi?
We, Linus.
Huyu ni mgeni wangu nakuja kumuuzia chai.
Sikiliza, biashara yangu usiingilie. Hizo kuni zilikuwa hapa zilikuwa za nani? Fanya hivi, haraka haraka.
Nini?
Harakisha. Leta hizo pesa.
Lakini mama si uliniambia nikipata pesa ni yangu nifanye kazi.
Wewe, hizo kuni zilikuwa za nani? Eh?
Ni mimi nilipasua.
Oh, unafikiriaga serikali ikisema watu wapande miti hawajuagi kuna watu kama wewe wanagojeaga pesa za bure.
Mama jamani, mambo ya serikali inatoka wapi?
Wekelea hapa. Wekelea hizo pesa hapa. Na kaa huwekelei, rudisha kuni zangu hapa.
Okay basi.
Sahi.
Okay basi.
Eh? Si nitakuta hata hii mti umeuza yote na sitapata kitu.
Yaani mtu huku hawezi weka kitu yake hata ikuwe ni yake. Kila kitu huku inakuanga ni yako.
Wapi ya unga? Na si jioni unangojea kukula?
Eti nini? Mama si nimekupatia pesa.
Wapi ya unga? Lete 100. Ya unga. Na ya mafuta. Hakuna mafuta ya kupika. Lete. Wewe kijana, kwani unisikii?
Yaani mama unataka nibaki na 50 kwa hiyo pesa yote?
Hiyo 50 ukienda huko kwa maduka ukuje na mkate. Umesikia?
Mimi mama acha nikwambie mimi mambo yako mimi sasa.
Linus, hii nyumba ni yangu. Huku ni kwangu. Kuni ni zangu. Avocado ni zangu. Utafute sako zenye utakuwa ukiuza.
Sasa mimi umechukua pesa yote, tumekubaliana nusu nusu, umechukua yote.
Sikiliza nikuambie, pesa zangu ni zangu.
Alafu
Hizo nusu zilikuwa zangu. Na hiyo nusu ingine ni yetu na wewe.
hey.
Here. Hebu rudi ukalime. Rudi. Na nikirudi hapo nikute umemaliza huko kwote. Kazi yangu sio kukupikia tu, kukula na kulala. He, ulipona. Nikute umemaliza huko kwote. Unajifanyia nani kichwa gumu hapo?
Yaani mimi nafanya hii kazi yote ya kung'ang'ania bei alafu mtu anachukua pesa zote. Anachia 50.